Hi friends, habari za Jumapili. Kuna kitu kidogo nataka ni share na wewe. Kuna zawadi kubwa ambayo tumepewa katika miili yetu, lakini mara nyingi huwa tunashindwa kuitumia na tunaikumbuka mwishoni kabisa pale mambo ambapo yamekwenda kombo. Tumepewa death sentence na madaktari kwamba ugonjwa huu sasa hautibiki. Ndipo ambapo mara nyingi huwa tunageuka na kuanza kuitafuta hii zawadi ambayo tungeitumia mwanzo, ingetuokolea mapesa mengi na tungeepuka maumivu mengi. Sisi kama binadamu pamoja na ili uitwe mtu una afya nzuri, unatakiwa uwe timamu katika mwili, uwe timamu katika akili, uwe timamu kijamii, lakini kuna aspect moja huwa tunaisahau sana, tuwe timamu kiroho. Kiroho ni sehemu muhimu, japo watu wengi ambao wanajaribu kukua katika upande wa sayansi zaidi wana ignore swala la kiroho. Swala la kiroho sio mambo ya dini. Swala la kiroho ni mahusiano yako wewe na Mungu. Mahusiano yako wewe na Mungu. Na Mungu ameahidi kwamba Mungu ameweka nguvu ya uponyaji ndani ya miili yetu. Mungu ameweka nguvu, kila mtu ana nguvu ya uponyaji ndani yake. Ndio maana mwili una uwezo wa kujitibu magonjwa karibu yote. Na hata tunapokuwa tunakupatia matibabu, labda ni hospitali, tunakupa dawa, unakupa labda plani za chakula, tunakupa plani za mazoezi. Hivyo sio kwamba ni vitu ambavyo ni vigeni, ni vitu ambavyo mwili unavifahamu. Kwa hiyo ukiupatia mwili unaweza ukajitibu automatically. Mungu ameweka nguvu ya uponyaji kwenye mimea, Mungu ameweka nguvu ya uponyaji kwenye maji, Mungu ameweka nguvu ya uponyaji kwenye hewa. Kwa hiyo kuna namna tu ukifanya, Mungu ana mobilize ile energy ya kufanya wewe uweze kupona, kwa sababu tayari ameshaweka nguvu ya uponyaji ndani yake. Na hata kwenye maandiko imeandikwa kwamba Mungu atabariki chakula, Mungu atabariki maji, na Mungu ataondoa ugonjwa kati yako, yani atakuondolea ugonjwa unaokusumbua. Kwa hiyo kama unahangaika na ugonjwa fulani, pamoja na dawa ambazo unatumia, pamoja na plani mbalimbali za tiba kwa lifestyle, kwa mazoezi, jitahidi pia kumuomba Mungu kwa imani yako. Nimesema haya mambo sio swala la kidini, ni swala la mahusiano yako wewe na huyo Mungu ambaye amekuumba wewe. Pata muda wa kuomba. Kabla hujatumia dawa, fanya maombi. Muombe Mungu ile ahadi ambayo ameahidi kwamba atabariki chakula chako, atabariki kinywaji chako, ataondoa ugonjwa kati yako. Idai hiyo ahadi na kuahidi kwamba utapona. Na matibabu yote ambayo unayafanya, yoyote yale unayofanya, hakikisha kwamba unamuhusisha Mungu, unamuomba Mungu anakusaidia. Na hata kama wakati mwingine magonjwa haya yanakuja, hata sio michakato ya kawaida ya kibinadamu kwa maana ya kibiolojia, wakati mwingine yanakuja kwa sababu ya mambo mengine yanahusiana na mambo ya kiroho. Kwa hiyo unapokuwa unamhusisha Mungu, anakusaidia kukupambania katika hali zote mbili, katika mwili lakini pia katika upande wa kiroho. Kwa hiyo unaweza ukapata matokeo mazuri na ugonjwa wote unaweza ukakuacha, ugonjwa wote unapona vizuri. Kwa hiyo katika siku ya leo, tafadhali sana, unapokuwa unafanya matibabu usisahau hichi kitu cha muhimu. Ni zawadi ambayo tumepewa. Don't take it for granted. Itumie. Na ni priceless. Yani ni wewe tu kumuomba Mungu. Hata kama haujui unachokifanya, wewe amini kwamba kuna Mungu ambaye amekuumba na ndio anaweza akakusaidia. Na ukifanya hivyo, trust me, utapata matokeo mazuri. Nakutakia wakati mwema. Take care.